Wafula. Habari bwana?
Wanyonyi.
Asante sana bwana.
Habari Nataka nitengeneze ka kitu ka ng'ombe.
Naona unapanga panga vitu hapa. Oh, kangazi. Oh, hili mnada hii ya kukamua.
Mnada ni kweli.
Hiyo si mbaya.
Habari ya familia?
Familia iko sawa. Familia iko sawa. Unajua uzee imeingia, wacha nilete nisukume hii kitu tukae.
Familia iko sawa.
Familia iko sawa kabisa. Familia iko sawa.
Tangu tuachane jana bwana.
Jana tumekunywa busaa bwana. Ay, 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 lakini Mama Mari.
Marita.
Mama Mari. Huyo mama anajua kutengeneza busaa.
Huyo mama ako sawa.
Yaani unakunywa busaa mpaka inakamata ulimi unasikia.
Ay, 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 ay.
Yaani pombe tamu.
Anapikanga aje?
Hey. Huyo mama wachana na yeye. Huyo mama.
Ama wao wazungu ndo walimfunza.
Hiyo sasa ni ile inaitwa local. Ile tulikuwa tunatengeneza kwa njia huko kwa mtoto.
Oh.
Huyo mama, ai, huyo mama wachana na yeye bwana.
Acha. Wewe kwa jana. Ati ametoka kulewa sasa ako mavitu zake. Na anasema ati, "Oh, unajua President Moi."
Hiyo jina tu, wacha, nyamaza. Moi haongelewangi hivyo.
Walikuja
Moi haongelewangi. Huyo ni president bwana. We, tuachane na mambo ya president. Sisi wacha tuongee tu mambo ya nini, ya busaa. Ya rais.
Si leo pia tunaenda.
Tutaenda kwa Mama Marita bwana. Leo lazima yafaa tu tusikize nini, Taarifa kidogo bwana.
tusikizeko watu. Hawa watu sijui sasa wamefika ngapi? Hata hii makaa hii, hii kama makaa bado ni, iko na moto.
Iko na moto?
Iko na moto.
Na hii ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temo. Kwanza ni muktasari. Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi nusu milioni kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Na wakati huo huo, Rais Moi alipokea jumla ya shilingi milioni 12,650,000 kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali kusaidia hazina hiyo. Akiwashukuru kutokana na msaada wao wa ukarimu, Rais Moi alisema moyo wa kusaidia walioathirika kwenye mkasa huo ambao umeonyeshwa na Wakenya ni wa kuridhisha. Rais Moi alisema janga hilo la mlipuko wa bomu ni kitendo duni cha ugaidi wa kimataifa, akisema kwamba kitendo hicho cha kinyama hakipaswi kutumiwa kutatanisha sifa nzuri ya taifa hili. Kiongozi wa nchi pia alipokea msaada wa shilingi 300,000 kutoka kwa Vice Chancellors wote wa vyuo vikuu vya umma wakiongozwa na Profesa George Eshiwani. Msaada mwingine wa shilingi 10,000 ulikabidhiwa rais na mkuu wa idara ya Presidential Press Service, Bwana Lee Njiru. Habari zaidi zinasema kwamba viongozi wa ulimwengu wanaendelea kumpelekea risala za rambirambi Rais Moi, serikali na Wakenya kufuatia mlipuko wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Idadi ya waliofariki kwenye mkasa wa bomu mjini Nairobi imeongezeka kufikia watu 217 baada ya maafisa wa uokoaji kupata miili sita zaidi kutoka vigae vya jumba lililoporomoka la Ufundi Cooperative. Kiongozi wa shughuli za uokoaji, Meja Jemadari George Agoi, alisema kuna matumaini ya kupata manusura katika orofa ya chini ya jumba hilo lililoporomoka. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya KBC hapa mjini Nairobi. Kiongozi wa Palestine Yasser Arafat aliwasili nchini Afrika Kusini jana usiku kwa ziara rasmi ya siku tatu. Arafat anatarajiwa kumwarifu Rais Mandela juu ya matukio ya hivi punde huko Mashariki ya Kati. Na kwa kumaliza taarifa hii ya habari, hapa tena ni muktasari. Mwisho wa taarifa hii ya habari.